Kwa hivyo mtoto wa Beni alitajwa wakati walikuwa wanazungumzia sehemu ambayo anafanya kazi, si ndio? Huko ukurasa 63. Anataja sehemu moja tu, anataja sehemu moja tu. Na huyu ni fundi wa mitambo, lazima useme ni fundi wa mitambo katika kiwanda cha kuchinjia kuku. Ni fundi wa mitambo katika kiwanda cha kuchinjia kuku. Umuhimu wake ni kwanza, anaendeleza ploti. Ndiye chanzo cha mgongoro kati ya Beni na wazee wenzake. Ndiye chanzo cha mgongoro. Mgongoro ni kule kutoelewana au kukinzana, nimekwambia hivyo. Ndiye chanzo cha mgongoro kati ya Beni na wazee wenzake. Kwa hivyo tunasema ni chanzo kwa sababu wakati alitajwa Beni anaposema kuwa si yeye Yona amesomesha watoto peke yake, si ndio? Akasema pia yeye amemfunza mtoto wake, alafu akasema yeye ni nini, engineer. Sasa hapo ndio mgongoro ulianza kutoelewana. Ndio maana tunasema anabadilisha vitushi vile vitu, yani yale mambo anazungumzia, anaendeleza ploti. Pili, anaendeleza maudhui ya bidii. Anaendeleza maudhui ya bidii. Amesoma na anafanya kazi. Bidii, amesoma na anafanya kazi. Anaendeleza anadokeza suala la malezi, kwani Beni anawajibika na kumsomesha. Ndio kwake anadokeza suala la malezi, kwani Beni anawajibika na kumsomesha. Anaendeleza maudhui ya elimu. Anaendeleza maudhui ya elimu ukurasa 63. Amesoma kiasi na ana kazi.